Kama kawaida yetu sisi ni desturi yetu ni kuhakikisha tunakutanisha na wadau ambao tunazungumza mawili matatu kuhusu soka, na hiki ni kipindi cha usajili ambacho mengi yanazungumzwa, nani anaenda huku, lakini pia ni nani anaenda huku. Lakini mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa na Kalimu ambaye ni mdau wa soka analijua bori kwelikweli. Tunaenda kuzungumzia sakata zima la mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye anatajwa kujiunga na Young Africans. Kwanza nikusalimie, habari za sasa?
Habari za sasa hivi namshukuru Allah ziko vizuri.
Uzima huko na majukumu hapa na pale?
Naam, uzima Alhamdulillah, kama ulivyoona umekuja eneo langu la tukio, niko na ndugu zangu hapa.
Naam.
Tunalisongesha gurudumu basi alhamdulillah.
Okay, sawa bana, tunajikita leo kutazama ikiwa dirisha lipo wazi limefunguliwa na kuna baadhi ya nyota wanatajwa kwenda sehemu fulani, wengine sehemu fulani, lakini kubwa zaidi tunaangazia nyota wa zamani wa klabu ya Simba ambaye ni Augustine Okrah. Bana, tunafahamu uwezo wa Okrah, lakini pia tulimtazama akiwa na wekundu wa Msimbazi licha ya kushindwa kuprove kile ambacho wengi walitarajia, mwisho akarudi kwenye klabu yake ya zamani ya Bechem United ambapo mpaka sasa hivi takwimu zinamuonesha kwamba ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Hebu tuzungumzie kwanza mchezaji na hii ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, aina yake ya uchezaji, lakini pia ile kurudi kwa mara ya pili kama kweli anarudi kucheza Tanzania, kwamba ni kweli mchezaji aliwahi kucheza ligi hiyo katika timu tofauti tofauti, na ambaye anatajwa kurudi anaweza akarudi na akafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya kile ambacho watu wengi walitarajia.
Ana uwezo wa kufanya, na hata kama Yanga wakimsajili au kama Yanga watakuwa wamejiridhisha kwenye nyanja nyingi. Augustine Okrah sio mchezaji wa kawaida kama watu wanavyofikiria. Unajua
Hivi kweli watu wanafikiria mchezaji wa kawaida
Wapo wanaofikiria. Kuna wengine sasa hizi wanaweza kuwa wanajisemesha kwamba moja hivi hivi na hivi, lakini kusema Augustine Okrah mchezaji aliocheza ngazi ya timu ya taifa ya Ghana ambayo ilikuwa inachukua baadhi na kubagua baadhi ya wachezaji wanaocheza kwenye ligi ya ndani ya pale Ghana. Augustine Okrah alikuwa anaitwa, alikuja akapoteza hiyo nafasi baada ya kuja Simba na yale majeraha na kuwa nje ya uwanja. Kilichomuondoa Augustine Okrah Simba Sports Club sio ubora wake kwamba
kwamba ameshindwa,
ni mambo ya nje ya uwanja na nje alizokuwa akizipata ndio kilichomuondoa wapi Simba Sports Club. Nje ya uwanja ni mchezaji ambaye ana usumbufu kidogo. Na ndani ya uwanja ni mchezaji mzuri Augustine Okrah, na alikuwa anashindwa kupata game time ya kucheza Simba, ndio maana watu hawakuona ubora wake uliokuwepo ule.
lakini ndani ya uwanja
Lakini
na labda na nyakati alizokuja kwenye klabu ya Simba pengine zilisababisha.
Ni kweli kwa sababu unajua wanasemaga samaki mmoja akioza utaonekana wote wameoza. Alikuja kwenye Simba ambayo inapitia changamoto.
Tunaweza tukafanisha kama zile nyakati ambazo Carlinhos kipindi kile anakuja Yanga ikiwa kwenye pressure.
Hakuwahi kuwa mchezaji mbaya. Mchezaji anatoka taifa la mpira kama Angola. Timu ya taifa ya Angola inamjua. Saizi yuko Petro de Luanda kama sikosei, Carlos Carlinhos anacheza panga pangua, anashiriki klabu bingwa. Huwezi kusema kwa mchezaji mbaya, ila alikuja kwenye Yanga ya namna gani? Alikuja kwenye Yanga ambayo ilikuwa inajitafuta. Yanga ambayo bado ina Deus Kaseke ndio inamtegemea ichukue ubingwa, inakuwa ni hadisi, uongo.
Kwa ni the same kwa Okrah.
Kwa Augustine Okrah. Augustine Okrah ametoka benchi na nyili benchi United kama sikosei ya Bechem United ya nchini Ghana, akiwa mchezaji nadhani alikuwa ndio top scorer na alishika nafasi ya pili vile.
Okay, yes.
Alishika nafasi ya pili kwenye ufungaji kabla wakati anakuja Simba. Alipokuja Simba kushindwa kwa mchezaji jambo la kawaida, wanashindwa wengi. Kani leo hii Simon Pigodi Msivu na kusema mchezaji mbovu. Lakini kaenda Kabili kashindwa, wamevunja naye mkataba. Lakini je, Kabili ile ndio hii tunaizungumzia sasa hivi? Je, yes, Kabili ile ya kipindi kile inasumbua watu So hii na yenyewe sasa hivi imebaki kuwa timu ya kawaida tu, inajitafuta.
Kipindi kile inajitafuta.
Ndio kama Augustine Okrah alivyokuja sisi Simba Sports Club, alikuja kwenye timu ambayo bado tunajitafuta.
Kwa kipindi hiki ambacho inasemekana kwamba Young Africans wameinasa saini yake Augustine Okrah, tutegemee kwamba anaweza akafanya makubwa zaidi ya kile ambacho alikifanya akiwa na wekundu wa Msimbazi.
Anaweza akafanya makubwa zaidi ya hicho, kwa sababu hata mchezaji ambao Yanga wamepanga kuachana naye ili wamsajili yeye, kwa tetesi wanavyodai watu wa Yanga na waandishi wa habari kwamba wanataka kumwacha Jezi Moloko. Umeelewa eh?
Okay.
Kama wanataka kumwacha Jezi Moloko, ukimfanisha Jezi Moloko aina uchezaji wake na Augustine Okrah ni the same unavyocheza.
Augustine Okrah sio winga ambaye anakimbilia kwenye kibendera kama Jezi Morocco. Augustine Okrah ni aina ya winga unayemuona kama anavyocheza Max Nzengeli, anafinya kuingia ndani, anakati kuingia ndani. Kwa hiyo mchezaji mwenye madhara atawasaidia Yanga kiukweli, kama wamempata ni mchezaji bora. Na isitoshe timu yao mpaka sasa hivi ni timu ambayo
Na nikukatishe. Watu wengi yani wanafikiria kwamba mchezaji aliachwa na Simba ni kama hawezi akafaa kucheza Yanga. Hivi ni kweli kama inavyosemekana Okrah kwamba aliachwa na Simba, sasa hivi anataka ende Yanga hapa tena? Fikra za watu zinaonyesha kwamba Yanga kama vile amekosa kumsajili. Hivi ni na ukweli ndani yake?
Mifano iko mingi japokuwa nyakati ni tofauti. Ila mifano iko mingi. Simba sisi tulishawahi kumwacha Miss Jocelyn Tambwe. Tulimwacha saa 6 usiku, alfajiri kuna kucha yuko Yanga, lakini alipoenda Yanga hakufanya vitu.
Alikuwa moto kweli.
Alifanya vitu na alikuwa top scorer zaidi ya misimu miwili kama sikosei. Japokuwa the same, japokuwa nyakati ni tofauti. Kipindi kile ligi ilivyokuwa Tanzania tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna ubora umeongezeka, lakini inategemea na mchezaji na gani. Augustine Okrah kuacha na Simba kama nilivyokuambia ni mambo ya nje ya uwanja na nje alizokuwa nazo yeye kama mchezaji. Lakini hakuachwa na Simba kwa sababu ya mchukua mchezaji au eti mchezaji mbovu, ana ubora, ana nini.
Ya uwezo.
Na Augustine Okrah alikuja kwenye Simba ambayo Simba yetu sisi tunajitafuta. Lazima tuwe wa kweli.
Na nakumbuka goli lake alifunga kwenye ngao ya jamii, goli moja Augustine Okrah.
Hapana. Ilikuwa kwenye dabi.
Ilikuwa kwenye dabi.
Dabi ya ilikuwa mechi ya ligi, sio kwenye ngao.
Ilikuwa mechi ya ligi.
Alifunga yeye afu Aziz Ki akapiga free kick, mechi ikaisha kwa sare goli 1-1. Lakini kwa kusema kwamba Augustine Okrah ni mchezaji wa kawaida au mbovu, hapana. Labda atakuja kutu prove wrong tena kwa sisi ambao tunamwamini uwezo wake.
Okay.
Aje tena kama kasajiliwa na Yanga kweli, aje ashindwe. Akishindwa kwa awamu ya pili akiwa na Yanga, basi hata mimi nitanyoosha mikono nitasema kweli jamaa akashindwa. Lakini kwa ubora alionao, quality alionao, taifa ya mpira nalotoka, kasi.
Kasi.
Umeona Ghana she? Umeona Medeama wanavyocheza mpira? Ni wabovu wale.
Ya, nimeona. Wana timu wale wanacheza.
Nyinyi mnamuimba
Sowah anaimbwa sana.
Jonathan Sowah mnamuimba sana, lakini bado kwenye ligi ya kule bado Augustine Okrah ndio mchezaji anayeimbwa zaidi kuliko Jonathan Sowah.
Yaani Okrah anamzidi Sowah.
Anaimbwa, takwimu ziko wazi. Kacheza mechi chache na magoli mengi, ana assist. Kwa hiyo anakuwaje mchezaji mbovu?
Yaani kama Sowah anaimbwa tu, je, Okrah naye si
Hawa Tanzania sisi tuna mtindo, tunaweza tukamuimba mchezaji kisa akacheza na Yanga au kisa akacheza na Simba. Na
au kisa kaisumbua timu kubwa moja wapo Tanzania.
kaisumbua Yanga, si tunaweza tukamuimba, au kisa kaisumbua Simba, basi wana Yanga wanaweza wakamuimba. Lakini kiukweli Augustine Okrah sio mchezaji wa kawaida kama wanavyofikiria watu, atawasaidia Yanga African na kwa malengo alionayo, kwa sababu
Na ukizingatia ni mchezaji ambaye hajacheza klabu bingwa, maana yake kama watakuwa wameinasa saini yake ataenda moja kwa moja.
ndio maana yake. Kuna siasa nyingi sijui kuhusu Moses Phiri, sijui Chama. Hata Yanga watakuwa wajinga kiasi gani? Hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Wao wanachukuaje wachezaji wote wote?
Labda kwa msimu ujao Chama Clatous mchezaji ambaye ameshacheza wapi? Club bingwa. Na kuna taarifa nimeisikia kama so official au official, kocha wa Yanga anahitaji maingizo ambayo atakayokuja kuingia kwenye timu yawe kwa ajili ya kuja kumsaidia na kumpa exposure kwenye mashindano ya kimataifa.
Hizo taarifa zipo na sio zipo kwa Gamondi tu, hata Benchika naye amesema anahitaji maingizo ya baadhi ya nyota ambao wataingia moja kwa moja kucheza CAF.
Naam, sasa unaweza ukamsajili vipi mchezaji ambaye anakuja afu asikusaidie?
Okay.
Yaani asicheze Champions League. Kwa sababu kwenye ligi ukiangalia Yanga kiukweli kwa aina ya mpira tunaocheza, kwa ligi yetu ilivyo, huwezi kumzuia Yanga, unamzuia vipi? Timu ambayo yenye quality kushinda timu zote kwa sasa hivi ligi ya Tanzania ni Azam FC. Lakini hao Azam FC wakikutana na Yanga na wenyewe wanapata shida.
Wanafunga.
Wana lose game kizembe na wana quality. Nikisema quality unaelewa. Wana quality kushinda timu yoyote ligi ya Tanzania Azam FC kwenye kila nyanja, kuanzia goalkeeping, mabeki. Yaani akitoka huyu akiingia huyu, yani ni the same wanavyocheza. Wana mawinga kama kina Idi Suleimani Nado, Ayubu Ruben Lianga, wana Jibli Sila, wana Kipe Junior,